Katika mwaka wa 5 tangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, au tunasema mwaka wa 5 Hijiria, lilitokea tukio kubwa sana ambalo lilikuwa likiitwa at-tabanni, ibtalu tabanni, yani kuvunjwa au kuondoshwa kule kujipachika utoto au ubaba. Ni jambo ambalo linafahamika kwa lugha nyingine kama adoption, kumadopti mtu, kumfanya kuwa ni mwanao tena kwa makaratasi maalum, na ule ubini wake wa mwanzo basi ukawa umefutika, ikawa sasa na ubini wa kwako wewe mwenyewe. Suala hili lilitokea katika kuharamishwa kwake mwaka wa 5 tangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Hebu basi tutizame namna gani, hatua gani zilipita mpaka kuweza kuharamishwa moja kwa moja kabisa suala hili la adoption au atabanni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya Zaid bin Harith kama mtoto wake mpaka akamuingiza katika nasabu yake. Na baada ya hapo, badala ya kuitwa Zaid bin Harith akaitwa Zaid bin Muhammad. Hii ifahamike ilikuwa ni ada ya Waarabu kufanya hicho kitu kinachoitwa atabani ama adoption. Lakini baadaye sasa, baada ya kuwa anataka kumuozesha binti, anataka kumuozesha kijana wake kwa binti ambaye anatokea katika miongoni mwa ndugu zake au jamii yake ambaye alikuwa akiitwa Zainab binti Jahshi, ambaye yeye alikuwa ni katika mabinamu zake. Akataka kumposea kijana wake ambaye ni Zaid bin Harith, lakini akakataa Bi Zainab binti Jahshi pamoja na watu wake pia wote wakakataa. Baada ya kukataa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kwa kukemea kitendo hiki ambacho alichokifanya Zainab binti Jahshi radhiallahu anha pamoja na jamaa zake kukataa Zaid bin Harith kuingia katika ukoo wao kwa njia ya ndoa, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yaqula lahumul khiyaratu fi amrihim, kwamba haikuwa inampasa muumini yoyote, haipasi kwa muumini yoyote wa kiume wala wa kike pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanapolihukumu jambo, wanapolisema jambo, kwamba wao wakawa na khiari katika kulifuata. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake katika amri yoyote ambayo wanaamrisha au wanatutaka tuwepo, basi watu wao watakuwa wamepotea katika njia ya wazi kabisa, wamepotea kuliko kuwa kwa wazi wazi kabisa. Baada ya hapo akakubali kuingia katika ndoa, lakini maisha Zaid bin Harith yakawa ni maisha yenye dhiki, maisha yaliyokuwa yenye tabu sana, kiasi ambacho mpaka Zaid bin Harith akadhamiria kuweza kumuacha Bi Zainab binti Jahshi kwa sababu kule kujifaharisha kwake kwa nasabu yake, lakini vile vile kwa ule utukufu wake aliokuwa nao, kwa sababu pia ananasibiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukoo ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jawabu la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni lipi? Alikuwa mara kwa mara akimwambia, amsika alaika zawjaka wattaqillaha, kaa vyema na mkeo na umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa kashamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanao, kwamba huyu Zaid bin Harith, sahaba Zaid bin Harith atakapomuacha huyu Bibi Zainab binti Jahshi, basi wewe inakupasa umuoe huyo. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analificha na kuzidi kumwambia Zaid bin Harith, amsika alaika zawjaka wattaqillah, kaa vyema na mkeo na umche Mwenyezi Mungu, ilhali anaficha amri hii ambayo anajua haina namna isipokuwa Mwenyezi Mungu ataidhihirisha. Lakini hofu kubwa alikuwa anahofia kwamba itakuwaje Waarabu akija kusema tazawaja Muhammadun mutallaqata ibnihi, vipi amemuoa Muhammad huyu mtalaka wa mwanawe, imekuwa kuwaje? Ni jambo gani hili analolifanya? Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo lingetengeneza sura moja ya aibu na fedheha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika kuwaleta watu kuingia katika Uislamu na kuonesha Uislamu ni dini ya maadili bora, ni dini ya msimamo mzuri. Japo katika ada yao Waarabu walikuwa na hiyo atabani, jambo ambalo Mwenyezi Mungu haja kuliharamisha, lakini wao waliona ni katika sehemu ya ustaarabu, lakini si kwamba ustaarabu unaotakiwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake kwa kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema na kutueleza sisi pia kwa ujumla namna tukio hili lilivyotokea, pale aliposema wa idh taqulu Lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Nakumbuka pale uliposema kumwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kumpa Uislamu na wewe umemneemesha kwa kumwacha huru, pale uliposema amsika alayka zawjaka wattaqillah, kaa vyema na mkeo na umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muda huo huo ukawa unaficha amri ya Mwenyezi Mungu ambayo haina budi kutokea ama kudhihirika. Na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia watakhsha nasa, na wanawahofia watu kwamba watasema tazawaja Muhammad mutallaqata ibnihi, kwamba Muhammad amemuoa mtalaka wa mwanaye, lakini wallahu ahaqu an takhshahu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi ya kuhofiwa na ya kuchelewa. Sasa vipi itakuwa unawahofia watu, unawachelea watu, ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye haki ya kuogopwa, yeye ndiyo mwenye haki ya kuhofiwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa hamna namna isipokuwa afanye lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kulieleza, falamma qadha Zaidun minha wataran, na zama Zaid alipomaliza kutoka kwa bibi Zainab binti Jahshi jambo lake, yani maana yake kumpa talaka na kumwacha, zawajnakaha, tukakuozesha bibi Zainab binti Jahshi radhiallahu anha, walakin rasulallahi, lakini yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyin, na ni wa mwisho kwa manabii, ni wa mwisho kwa mitume. Kwa hivyo hiyo ndio nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanaume wote wa umati Muhammad, kwamba sisi hatustahiki kumuita baba. Kwa hiyo ikawa ni aya ya kukata kabisa jambo hili la adoption au atabanni. Kwa hakika limedhihiri sana ulimwenguni kwa watu maarufu kabisa kuweza kummiliki mtoto kwa makaratasi tu, akawa ameingia katika nasabu yake na akawa anaweza kumrithi, na ikawa ndio desturi au mtindo ambao unaonekana kuwa ni wasawasawa. Kwa hakika jambo hilo si katika tamaduni yetu Waislamu, ni jambo ambalo hukumu yake ni haramu moja kwa moja. Uislamu naruhusu malezi kwa wale maskini au malezi kwa mayatima. Jambo hili limehusiwa sana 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 katika Qur'ani kwa aya chungu nzima, kwa hadithi chungu nzima. Nafasi ya malezi tunayo ya kuoneana huruma na kuwalea watoto wasiokuwa na uwezo, lakini katika masuala ya kumadopti mtoto, kutia nasabu yako katika ubini wake yeye ni jambo ambalo kwamba ni la haramu. Na ndivyo hivyo tukigeuza picha hii kwa upande wa pili, kwa mwanamke ambaye anamuingiza katika nasabu mtoto ambaye si wa ukoo ule, kwa kwenda pengine kwa sababu anataka heshima kwa yule mumewe na hajapata mtoto kwa muda mrefu, anaenda kutafuta mtoto kwa mtu mwingine kwa kushika ujauzito, kisha akauleta kwa yule mume kwa sababu ya kupata mali au maslahi fulani hivi, au ndio anataka aendelee kuwepo katika ile ndoa na ameona asipokuwa na mtoto anadharaulika, akafanya hayo. Au wakati mwingine kwa sababu tu ya ule uchafu wa huyu mwanamke kwa kwenda kutembea na watu wengine nje, akapata ujauzito kwa watu wa nje, kisha akauleta kwa huyu mume, na mtu akajua kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Jambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia analilaani na analichukia sana, anatukataza kufanya swala hilo, kwa sababu ni jambo ambalo hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huongezeka, kama aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtadda ghadabullah, huzidi huongezeka hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala mra'atin, kwa mwanamke ambaye adkhala fil qaumi waladan laysa minhum, ambaye amemuingiza kwa watu mtoto ambaye sio wa kwao, kiasi mpaka akawa anashirikiana katika zile aibu na dosari za kiukoo, na akawa anashirikiana nao katika ugavi wa mali kama mirathi na vitu kama hivyo. Jambo hilo Mwenyezi Mungu anazidisha hasira zake dhidi ya mwanamke aliyesababisha hayo. Ndugu yangu Muislamu, kwa upande wote wote kufanya adoption, lakini vile vile mwanamke kwenda kuchukua mtoto sehemu fulani wa ujauzito kwa watu wengine kisha kumleta katika familia ambayo si husika, ni jambo ambalo afahamu anatengeneza moto ambao hatoweza kustahamilia. Hasira ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake zinazidi maradufu zaidi kwa mtu huyo, na mpaka wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika aya zile zilipoteremka aya za hukumu ya liani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata kusema kwamba mtu huyo hana kwa Mwenyezi Mungu chochote na wala hatoingia mwanamke huyo katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya hili jambo zito alilolifanya la kutoa mtoto kumuingiza katika nasabu ambayo si nasabu yake.
Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kufuata amri zake na tuishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayapenda na kuyaridhia.